Raha sana. Karibu sana.
Kwa ajili ya chakula kwa abiria. Jikoni, alafu hii ndo VIP.
Asante sana. Karibuni Ludewa. Karibuni Ludewa.
We are very grateful. Thank you for this ferry. We are very grateful.
Yes.
Very nice.
Asanteni sana, many nzuri sana.
Asanteni sana.
Inaweza kubeba abiria wangapi?
Sasa hivi tunacheza 300.
Abiria 300.
Roughly.
Ndio.
Hatuna specific data ambayo na nani. Meneja mwenyewe anajua kulingana na construction waliotengeneza.
Ndio.
Hii ni kama bado tuko kwenye matazamio hapa na pale.
Sawa sawa.
Amendments zingine zinaweza kufanyika hapa na pale. Lakini minimum we are cruising with 300 passengers.
Okay. Na mizigo, mnapata mizigo ya kutosha? Au kuhamasisha wananchi wa Ludewa?
Very rare, very rare, very rare. Yaani to be honest, jambo moja au mawili niseme.
Ndio.
Kibiashara kwa meli hii hatufanyi biashara.
Ndio. Ni huduma.
Tunatoa huduma. Hilo inaongea kwa herufi kubwa.
Sawa sawa.
Maana yake nini? Ni kwamba kinachopatikana hapa aidha ni kwa abiria au kwa mizigo hakilingani na matumizi halisi. Ndio maana yangu.
Consumption ya uendeshaji, gharama za kuendesha meli.
Yes. Kwa hiyo hapa ni kwamba ni waombe nyie ambao nani mnapoenda kwa wananchi waambie ukweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Kama kuna kitu ambacho cha kumshukuru Mungu sana.
Ndio.
Shukuru Mungu kwamba amemjalia mheshimiwa yuko katika hiyo position na ameruhusu chombo hiki kiwepo, kwa sababu huduma inayopatikana hapa sehemu zingine nchini haipatikani.
Ni kweli.
Hiyo you like it or not, you have to acknowledge it.
Sure.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumetoka mbali, lakini tunaona what you are doing here.
Sawa.
Huduma hii ni very rare kuipata sehemu mara pengine. Sasa watu kwa sababu hawaelewi wanaweza kuichezea.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wawe aware na tunajaribu create kitu kingine ambacho sisi tutachukua muda gani. Ile time conscious. Tunalazimika kutembea usiku na mchana kupata ule muda maalum kwamba saa fulani itapita, saa fulani saa fulani itapita. Otherwise you can stop anywhere tukasail mchana tu.
Okay.
Lakini sasa tusail mchana, kuna watu wanataka kuwahi Mbeya, wanataka kuwahi Songea.
Sawa.
Kwa lengo letu ni kwamba unless otherwise huwa tuna cruise ili tufike last port kuanzia saa 2 mpaka saa 4 asubuhi.
Ndio. Sawa.
Wanaoenda Mbeya wawahi, wanaoenda Songea wafanye wawahi. Sasa inconvenience zingine zinatokea kutokana na aidha idadi ya abiria walioko pale au mizigo walio nayo, wanao load au wanao discharge.
Sawa. Sawa. Basi tunashukuru sana kwa sababu unajiandaa kusafiri.
Hiyo.
Mimi nadhani hii barabara inayotoka Njombe ikikamilika kwa kiwango cha lami mpaka hapa, kwa sababu sisi wilaya ya Ludewa tuna kata 8 ambazo zimezunguka ziwa hili.
Yes.
Kuna Lumbila, kuna Kilondo, kuna Lifuma, kuna Makonde, Lupingu, Iwela, Manda na Lububu, na kuna wakazi 23,552.
Ngoja kwanza, subiri. Unaona mazingira yenyewe yalivyo humu.
Sasa kwa idadi hii ya wananchi ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo hawa ni wa
Makonde hatupiti.
Makonde hatufiki
mwambao.
Makonde hatupiti.
sababu yote wanashukia ni sisi pale.
Kwa hiyo sasa na hiyo nayo imekuwa ni hoja.
Pale sisi tunapita ni
Kata ya Makonde ina wananchi wasiopungua 8,000 wakazi. Kwa hiyo ni kituo kikubwa sana.
Okay, wakati
Kwa hiyo nao wamekuwa wakiniomba mbunge wao niende serikalini kuomba wale nao wa Makonde wapewe kituo. Na ndio maana leo nimekuvizia Captain mpaka nikupate.
na mimi nakuchomekea hapo hapo.
Nikuombe kituo cha Makonde.
Ah, okay. Lakini kabla
Kama sio wewe niambie nani niende nikamuombe ili wananchi wa Makonde wapate kituo cha meli.
mimi nimekubali. Mimi nangojea ofisi yangu iniambie. Mimi unajua ni mercenary.
Sawa.
Mercenary naambiwa yes.
Mercenary manake nini ili watu wote wakuelewe?
Ati mercenary.
Maana ya mercenary maana yake nini?
Eh? Ni mwanajeshi wa kukodiwa.
Mwanajeshi wa kukodiwa.
Nimekodiwa kuja kupambana kutoa huduma hii.
Kwa nikitaka kuomba kituo cha meli Makonde.
Mamlaka yangu unaiomba, afu unaniambia wewe nenda. Wewe nenda.
Ah, okay. Lakini wewe kwa utaalamu wako wa kuendesha meli, maana mpaka umefika umri huu, nadhani ulianza ukiwa kama mwenyekiti wetu wa halmashauri ya.
Ninajua huyo nilianza before.
Manake unajua pale kulendi pale inawezekana pale Makonde au kuna changamoto?
Inawezekana, inawezekana. Changamoto nataka nikunani sasa hivi.
Ndio.
Nikutishe hizo changamoto.
Sawa, niambie.
Mojawapo ya vitu ambavyo ni muhimu sana, hatuna leading marks za kuonyesha kwamba unaingia bandari fulani.
Ndio. Okay.
Mind you, tuna sail mchana usiku hapo. Kwa hiyo inabidi sasa mara nyingi sana unakodoa macho, wakati mwingine na macho hayo huoni vizuri.
Okay.
Lakini sehemu zingine kwa upande wa navigation walikuwa angalau hata wanaweka maboya baharini na lighthouse inajengwa nchi kavu, ambao ukiwa hata kule mbali unaona mnara ule ni mahala fulani au mnara.
Ndio. Inaitwa lighthouse.
Chukua kwa sababu hii technical terms za chana, chukua mnara wa kuongozea meli.
Mnara, okay. Mnara, okay. Okay, sawa.
Unapopita hapo unajua ni hapa. Sasa hatuna vitu. Okay. Hii ni vitu ambavyo iko ndani ya system. Tuna problem ya hii radar.
Sawa sawa. Ah, okay.
Lakini iko ndani ya nani yote. Ila kwa serikali watutengenezee minara specifically kwa local ports ambazo tunazipita, watuwekee maboya, unaelewa?
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Alafu establish communication kama inawezekana, kila port iwe na radio kwa ajili ya communication.
Sawa. Umetaja vitu vitatu.
Unafika huko
Kuna mnara, kuna radio for communication, maboya.
kuna maboya, yeah.
Vitatu.
Hivyo ni vya haraka haraka, yaani hivyo unapigia sauti, unapiga kelele tu bungeni hivyo, ambaye haelewi aulize any mariners, baharia yote aulize kwamba what is this.
Sawa. Sawa.
Na hili nimewahi kudiscuss na Mr.
Okay.
Majaliwa physically, mimi mzee Mr.
Ndio. Ndio.
Majaliwa huyo
Nani, Prime Minister.
Sawa. Waziri Mkuu.
waziri mkuu, nimeshamuaddress direct hiyo, akikubishia amebisha tu, lakini nimeongea naye live and then alafu akanipa naibu waziri wa nini mawasiliano.
Ah. Sawa. Sawa. Mawasiliano.
Kuna naibu waziri wa mawasiliano somebody nani nimemsahau, tukazungumza pia, lakini as if kama haitoshi, Mama Manyanya
Manyanya. Na leo mi naitwa Kamonga.
nimeongea Kamunga na
Naamini kama ulimweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko makini sana, naamini anafanyiwa kazi.
wewe nenda katoneshe tu pale, nenda katoneshe, kwa sababu pia sikuishia hapo, ni I just put in writing also.
Lakini na mimi nitakwenda kukumbusha kuhakikishia. Sawa. Sawa.
Yaani sikuishia hapo, I put in writing.
Sawa.
Wakisema hawajui hilo shauri lao, sisi tumeweka technical.
Wewe unatumia tu uzoefu kutua
Niseme ni uzoefu, lakini tunaita ni kuhangaika ambayo haitakiwi hiyo.
kuhangaika kitaalamu.
Navigation ni ngumu, umeelewa?
Sawa. Ndio.
Na bahati mbaya ziwa hili halijafanyiwa survey. Ziwa hili, ziwa Nyasa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa sababu halijafanyiwa survey, upepo ukivuma hapa sijui nitatia nanga wapi, kwa sababu lazima ujue kina cha maji pale kikoje, topography ya ziwa ikoje.
Ndio.
I don't know.
Kama kuna miamba mikubwa chini ya ardhi.
Yes, there you are, there you are.
Sawa.
Kwa hiyo mahydrographers tulio nao nchini wajipange, waje wafanye survey hili ziwa, watupatie drawings, tunaita charts.
Sawa.
Hizo tutazitumia.
Sasa mzee.
Sasa hivi hapa tunatumia vitu vya yani kama kuforce force tu. Okay, ninapokuwa nimeondoka hapa, kama nikitamper coordinates zangu ambazo zimefeed huku, mwingine akija hapa hawezi kufanya kitu.
Ndio. Ndio.
Na binadamu tuna roho nyingi, naweza nikakasirika tu alafu nikatamper, mimi sinaondoka bwana.
Ni kweli. Ukachange coordinates. Ukaweka za Ndumbi au Njambe.
Au nikaweka za uongo na kweli ambao ukiplot nao kwenye nchi kavu. Na kama una ramani, hiyo vitu ni ngumu sana.
Basi nashukuru sana.
Na mambo mengine yapo madogo madogo, lakini technically ni vitu ambavyo vya msingi. Bungeni ukipaza sauti hapo, mtu ambaye haelewi atupigie simu au aje atuone tu hapa.
Inatosha.
Na tunaondoka hapa Mbambe mpaka Liuli, no, sorry, Mbambe mpaka Kiwira.
Wamesikia. Ndio.
Ni kazi rahisi lakini ngumu. Hatulali hapa tulipo. Watu wameshashuka, watu wamemalizika, ndipo mtu anasema nikapumzike kidogo. Hata wewe hakulaliki hapo.
Sawa.
Naelewa?
Sawa.
Na kama nikilala au mwenzangu akilala, nafika mahala pia unaingia mashaka. Hapa hivi, hapa ni sisi, hapa ni vipi? Hebu njoo tusaidiane hapa. Unaona mambo yanavyoenda hapa. Lakini kama kulikuwa na leading marks, hiyo moja.
Ndio.
Lakini pia nyingine tofauti na hapa, kuna kitu inaitwa landing area. Hiki chombo nakuja na land. I don't sikifungi alongside na land. Sasa where do I land?